Nikukaribishe Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John, na leo Mungu ametupa neema tujifunze jambo ambalo huenda hujawahi kulisikia, na hata kama uliwahi kulisikia huenda majibu ni ya tofauti na haya. Mungu amenipa neema ya kuweza kukufundisha siri na uhalisia wa maisha yote ya hapa duniani na namna ya kuenenda katika misingi itakayoweza kukupa matokeo ya kimungu na ukashinda dunia. Leo tuna topic. Topic inasema hivi kwamba haya mambo 8 ndo mawazo ya wanaume kwenye mapenzi, kwenye uchumba au kwenye ndoa. Usipoyajua utachanganyikiwa bure, dada yangu. Usipoyajua utachanganyikiwa bure. Cha kwanza, wao zinaa ndo tiketi kubwa ya maisha yao. Wanapokuwa kwenye uchumba, wanachokiangalia cha kwanza ni zinaa. Kwa hiyo ukijiachia kabla ya kupata cha kwako, mwisho wa mwisho utazalishwa, utatelekezwa na utaumia na kusaga meno. Cha pili, wanapokutumia sana wanakuchoka haraka. Yaani unapojitoa wewe unahisi unawapa furaha, kumbe wewe unajiangamiza. Cha tatu, ukishazaa thamani yako hupungua. Kabla ya kuzaa mvuto wako ulikuwa 100% au 80%. Unapokwishazaa unakuta unashuka hadi 50%, tena hususan kwenye uchumba, hapo ndo kabisa unaisha. Lakini tatu, nne, anakupenda wakati hajakuzoea sana. Akishakuzoea sana anaanza kukudharau na kuona wa kawaida. Cha tano, anakupenda ukiwa na afya njema. Ukiumwa au ukipitia changamoto, atakukimbia, atakukataa au atakuona si cha thamani kwenye maisha yake. Sita, wanavutiwa na wewe ukiwa mtu unayejitegemea, lakini ukiwa tegemezi wanaweza wakupe ili wakutumie, lakini wakishapata wanachotaka wataanza kuona kero, simu zako watazikata, wataanza kupuuza, watawaambia kila mmoja aishi maisha yake, kila mmoja awe bize, niache kwanza, kuna vitu haviko sawa. Kwa mengi atakuja. Saba, wanataka mke mwenye maono, sio mtu ambaye huna maono. Kwa hiyo usije ukaacha ndoto zako kufanya kitu kwenye maisha unakimbilia mapenzi. Ngoswe penzi kitovu cha uzembe, utaumia, utaangamia na mwisho wa mwisho utopata msaada wowote. Mwisho kabisa, uwe na msimamo na mshauri, sio kila kitu akufanyie wewe au akuongoze yeye. Anahitaji wakati muda mwingine mtu mwenye changamoto, mwenye challenge wa kuweza kumshauri, kumpa mwelekeo, kumuongoza kwenye jambo, labda hususan kwenye ndoa, hata kwenye uchumba. Sasa usipokuwa ni mtu mwenye maono, ni mtu ambaye unatembea kwenye utoto utoto, ni mtu ambaye bado una mawazo na mitazamo ya kitoto kitoto, utadharaulika, utadhalilika na mwisho wa mwisho utaonekana si kitu cha thamani hapa duniani. Kumbuka wewe ni wa thamani rafiki yangu, usijidharau, usijione hufai, bado Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo jua siri za wanaume, usije ukachezewa kama mpira, mwisho wa mwisho ukazalishwa, ukatelekezwa, ukawa na timu ya mpira ya watoto nyumbani ambao hawana baba, ambao hawana malezi. Kwa nini uwatese watoto kwa kujiachia na kujimwaga bwa? Tulia rafiki yangu, mtangulize Mungu, thamini mwili wako na maisha yako ili njia zako zimpendeze Mungu na akuthaminishe. Nawapenda. In Jesus name, thank you for watching.